Ambayo inapatikana katika kutawadha hivi viungo, tulizungumza kwa mapana sana, tukasema hivi: Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri. Lakini katika aya nyingine anasema walaqad karramna bani adama, na kwa hakika tumemkirimu na kumpa heshima huyu mwanadamu kuwa ndiyo kiumbe bora kushinda viumbe wengine wote. Mwenyezi Mungu ametuumba akatupa macho. Kwa kupitia macho, maana yake tunaweza kuona na tunaweza kubainisha yaliyo mazuri na mabaya. Tunaona rangi tofauti tofauti, tukajua hii ni rangi nyeusi, hii ni nyeupe, hii ni nyekundu, hii ni njano. Tumefahamiana vizuri? Lakini akaja akatuumba akatuwekea masikio kwa lengo la nini? La kusikia. Faja'alnahu samian basira, tukamfanya mwanadamu kuwa ana nini? Ana masikio, lakini pia na macho kwa ajili ya kutazama. Kwa kupitia masikio, maana yake uweze kusikia na uyafanyie kazi yale ambayo utakayo yasikia. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia akatuumba akatuwekea pua kwa ajili ya kunusa na akatuwekea mdomo kwa ajili ya kula pamoja na kuzungumza, ikiwemo swala la kuonja. Akatuwekea mikono hii kwa ajili ya kufanyaje? Ya kufanyia shughuli zetu. Lakini akatuwekea miguu kama njia ya mawasiliano, kwamba mimi ninatoka hapa na uwezo wa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, aina fulani ya usafiri. Lakini hivi vyote alivyotuwekea hivi hakuviweka tu alafu akaviacha, ameviwekea na nini? Na kanuni zake. Tumefahamiana vizuri kwamba visifanye kazi nje ya ule utaratibu ule wa kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu na sheria alizoziweka Mwenyezi Mungu na utaratibu aliotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Sasa kuna siri gani ambayo inapatikana mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kutufaradhishia sisi tuchukue udhu katika viungo hivyo, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua na yeye kutufundisha kwamba hii ni sunna ikiwa utachukua udhu wako katika viungo hivi. Siri yake ni nini? Tukasema kwamba kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba idha istaiqadha, no, anasema kwamba idha tawaddaa ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake. Tumefahamiana? Akauchukua vizuri udhu wake kwa maana ya kufata sharti zake na nguzo zake. Kharajat khatayahu min jasadihi, hutoka au huporomoka makosa yake yote ambayo yaliyopo katika nini? Katika mwili wake. Wama tahta adfarihi, hata yale ambayo yapo chini ya nini? Ya kucha zake. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa maana nyingine, unapotawadha maana yake unakuja kuondoa yale makosa yote uliyoyafanya kwa kupitia macho, kwa kupitia masikio, kwa kupitia mapua, kwa kupitia mdomo, kwa kupitia mikono, kwa kupitia miguu. Tumeelewana vizuri eh? Tukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia macho. Haya macho haya kazi yake ni kuona, lakini unaweza ukawa unaona ambacho ni haramu kukiona na unaweza ukawa unaona ambacho ni halali kukiona. Tumefahamiana vizuri eh? Kuna mtu yeye kazi yake ni kutizama yale ya haramu na ndiyo anayofanyia kazi. Kumbe wakati unayaangalia yale, wewe unatakiwa uyachuje, Sababu hii ni neema, si ndivyo? Aliyokupa nani? Mwenyezi Mungu. Wakati unaangalia, lazima ujue kwamba hiki ninachokiangalia, je, ni halali mimi kukiangalia au ni haramu kukiangalia? Na kama ni halali kukiangalia, maana yake ukifanyie kazi, na kama ni haramu kukiangalia, maana yake ufanyaje? Ukiache. Umeelewana vizuri? Sasa ndo tukaja tukapiga mfano. Leo kuna mtu anaweza akaangalia jambo kati ya jambo la halali na la haramu, yeye akalifanyia kazi jambo la haramu na akaliacha jambo la nini? La halali. Na ndio wengi tumejengeka hivyo kwamba tunaona, lakini mwisho wa siku tunataka kuyafanyia kazi yale ambayo ni ya haramu badala ya kuyafanyia kazi yale ambayo ni ya halali. Na hii ndiyo inapelekea sasa mtu anaona mwenzake labda amepatwa na aibu fulani, badala ya kwenda kumfata ile kumnasihi au kuficha ile aibu ya mwenzake, yeye ndiyo kwanza anaichukua na kwenda kuisambaza na kuielezea aibu ya nani? Ya mwenzake. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katika kutaja sifa za wale waliomuamini akasema, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi wenye nini? Wenye macho ya kutazama, kwamba sio kila jambo utakaloliona basi litakufaa wewe kulifanyia kazi. Kuna mengine unayaona unayaacha, unayapuuza. Yale ambayo yanafaa kurekebishwa basi yafanyie kazi ya kurekebishwa kwa kumfata muhusika. E bana, nimeona kwako kuna aibu fulani. Sio umeona aibu alafu wewe badala kumwambia ile aibu wewe ukaanza kufanyaje? Kuizagaza. Tumefahamiana vizuri? Sasa unapotawadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaporomoa na kuyaondoa yale makosa yote ambayo uliyofanyaje, uliyoyafanya. Tukaja tukazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nini? Ametumbia masikio. Tumefahamiana vizuri? Haya masikio Mwenyezi Mungu akayawekea kanuni, akasemaje katika sifa za waaminio? Akasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Miongoni mwa sifa za waaminio ni wale wanaosikia maneno halafu baadaye wanayafata yale yaliyokuwa mazuri. Leo unaweza ukajipima we mwenyewe, uko katika sifa ya waaminio? Wewe ni katika wale ambao wanaosikia maneno halafu wanayafata mazuri? Au unaweza ukajipima kwa kujiangalia, je, mimi sio katika waaminio, kwa sababu ninaposikia maneno basi mimi ninafata yale yaliyokuwa mabaya, sifate yale yaliyokuwa mazuri. Kuna mtu leo anaweza akasikia jambo, kabla ya kulifanyia research na kujua juu ya uhakika wake, yeye akaenda kulizungumza hivyo hivyo. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio tumejaa wengi katika jamii yetu, tuko hivyo. Umesikia jambo, badala ya kusema kwamba ili jambo nimelisikia, kwanza pima. Pima yule mtu ambaye anakuletea habari yukoje, pima yule mtu ambaye anayezungumziwa yukoje, anaishije kwenye jamii yake, alafu mwisho wa siku chukua, fanya tafiti wa kwenda kumuuliza muhusika. Kwa sababu gani? Qur'ani inatufundisha, inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad, na mkaamini kitabu cha Qur'ani kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakapokujieni mtu ambaye ni fasiki aliyotoka nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuleteeni taarifa au habari, fatabayanu, kwanza ifanyieni uchunguzi ile habari. Kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, msije mkafanya mambo ambayo baadaye yatakapelekeeni ninyi kujuta.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwa kuchukua maamuzi baadaye mkaja kujuta kwa maamuzi mliofanyaje, mlioyachukua. Tunafahamiana vizuri eh? Sasa ni miongoni mwa sifa za waaminio, wanapopata taarifa au jambo kumuhusu mtu fulani hawalifanyii kazi mpaka wathibitishe hili jambo ni kweli au si kweli. Sasa mwisho wa siku unaweza ukaja ukazungumza jambo alafu baadaye ukajikuta yule unayemzungumzia na ile taarifa ni vitu viwili tofauti, alafu mkaja mkakata udugu wenu, ukaingia uadui, ukaingia uhasama, ikaingia chuki na ikaingia fitna, alafu baadaye ndo unakuja sasa unajuta katika nafsi yako. Sasa kuna watu wa namna hiyo kwenye jamii yetu, kwamba mtu kazi yake ni kukaa sehemu na kusikiliza vitu vya uongo ambavyo havifai, havimuhusu, havimsaidii yeye chochote kwenye maisha yake. Tumefahamiana vizuri eh? Yaani unakaa unapoteza muda kwa kusikiliza vitu ambavyo kwenye maisha yako havikusaidii chochote kile, jambo ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza na Mwenyezi Mungu amefanyaje? Ametukataza. Lakini kuna mdomo. Mdomo una kazi nyingi sana. Mdomo una uwezo wa kujenga, mdomo una uwezo wa kurekebisha, mdomo una uwezo wa kuharibu, mdomo una uwezo wa kusuluhisha, mdomo una uwezo wa kupindua taifa. Tumefahamiana eh? Ndio maana hata wanasiasa ili waweze kuchaguliwa ni lazima waongee. Si tumefahamiana vizuri? Mwanasiasa ili aweze kuchaguliwa ni lazima aongee. Wewe mwanadini, ili watu waweze kukuelewa waje kusali, ni lazima ufanyaje? Ni lazima uongee, ili watu waweze kuacha mabaya machafu na waweze kufanya mema, ni lazima ufanyaje? Uongee. Tumefahamiana? Ndio maana mitume wote waliotumwa, hakuna mtume hata mmoja ambaye alikuwa haongei. Wote walikuwa wanalingania watu, kuonyesha kazi ya mdomo. Iwapo utautumia vibaya, maana yake utakwenda kuharibu, utaleta fitna, utaleta chuki, utaleta uhasama, utakata udugu, utavuruga umoja ule wa Kiislamu. Na iwapo utautumia vizuri mdomo wako, maana yake utatengeneza umoja wa Kiislamu, utatengeneza udugu wa Kiislamu, utatengeneza muungano wa Kiislamu, utawakusanya Waislamu wote, watakuwa kitu kimoja, watapendana, watashikamana, wataungana. Na ninyi ni mashahidi kwamba wale waliozaliwa kabla yetu, japokuwa sisi tulizikuta huko nyuma, kuna watu walivika dini katika familia na koo zao. Tumefahamiana vizuri? Yaani wakawa wanatumia dini kama ngao ya familia zao na nini na koo zao. Na mwisho wa siku sasa walikuwa hawatumii mapanga wala hawatumii silaha ya aina yoyote, bali walikuwa wanatumia nini? Wanatumia ni mdomo tu. Fitna ikawa ni kubwa, watu wakaachana hapa. Uongo kweli? Uhasama ukawa ni mkubwa, watu wakawa hawazikani. Walikuwa wanatumia upanga? Walikuwa wanatumia nini? Mdomo. Lakini kilichokuja kuyaondoa hayo na kuwaweka Waislamu pamoja, japokuwa unafiki bado upo, ilikuwa ni silaha? Hapana, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni mdomo vile vile. Kwa hiyo unaweza kwa uchache ukatasawar ukaona kazi ya mdomo ni nini. Sasa leo Waislamu wengi hatujui kazi ya mdomo wala hatujui kazi ya ndimi zetu, kwamba namna gani ya kuzipeleka ili zifanye kazi katika kujenga. Kinyume chake, tumekuwa tunatumia ndimi zetu na midomo yetu kuingiza uadui, kuingiza fitna, kuingiza chuki, kuingiza hasadi, kukata ule udugu ambao tuliokuwa nao. Yote hiyo kwa sababu gani? Ya matamanio na heshima ya nini? Ya duniani. Tumefahamiana vizuri? Nikatolea mfano kwamba mtu mnaweza mkawa mnasali pamoja, lakini mwenzako akawa baadaye mnakaa kwenye vikao vizuri tu, lakini yeye huyo huyo ambaye mmepanga naye safu moja na mko pamoja, ndiye anayetoka anakwenda kukuzungumzia vibaya, anatumia mdomo wake kwenda kukuchafua.
Tumefahamiana vizuri? Anakwenda anatumia mdomo wake kwenda kuvuruga wasifu wako katika vitu ambavyo hata sio kweli, lakini tu aone kwamba wewe heshima yako inashuka, aone kwamba wewe unachafukiwa, aone kwamba yale macho ya watu yaliyokuwa yanakuangalia wewe kama dira, ili sasa yasikuangalie wewe, yaangalie watu wengine. Kuna kitu katika elimu sayansi ya masuala ya siasa wanaita addiaya. Wanaita nini? Addiaya. Diaya ni zile propaganda. Yaani mfano bosi uko naye hivi kazini, lakini wewe mfanyakazi wake wa chini ukawa una kitu ambacho kinachomshinda yeye. Tumefahamiana vizuri? Watu badala kumwangalia bosi wakawa na kuangalia wewe mfanyakazi wa chini. Bosi akaona wivu, kwa nini watu wanakuangalia wewe badala ya kumwangalia yeye ambaye ndio ana cheo nini? Ana cheo kikubwa. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Anafanya mambo yafuatayo. Sehemu ya kwanza, ataanza kukuzungumzia wewe vibaya ili kuharibu macho ya wale watu wale, ili wasiweze kukuangalia wewe, wamwangalie nani? Wamwangalie yeye. Hii inatokea sana makazini. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo ataenda na kuzungumzia wewe vibaya na kukuchafua ili wale watu wamwangalie yeye na waache kukuangalia wewe. Sehemu ya kwanza. Ikiwa kama atashindwa kufanya hivyo, nini kinachofuata? Kinachofuata ni yeye kutengeneza watu kwa ajili ya kukuchafua wewe, ili mwisho wa siku yale macho ya watu waliokuwa na kuangalia wewe waache kukuangalia na wamgeukie nani? Wamgeukie. Hii inaitwa katika elimu ya siasa inaitwa addiaya, inaitwa propaganda. Ndio maana leo nasikia kwamba umekaa hapa hauwezi ukaonekana na kosa la aina yoyote, ila tu ukiingia sasa, bana, nataka kugombea, unasikia kuna watu wanatokea huko, ah, yule mchafu, yule muhuni, yule sijui ana hiki, yule anakula rushwa, yule alidhulumu watu. Tumefahamiana vizuri, mambo ambayo huko mwanzo hakufanyaje, hayakutokea. Sasa hii inatokea sana makazini na inatokea sana katika ulimwengu wa kisiasa. Sasa na sisi Waislamu tumekuwa nayo sana hiyo, kwa sababu tunaifanya dini yetu kuwa kama vile nini, kama siasa. Sijui mnaelewana vizuri? Yaani tunaifanya dini kama nini? Kama siasa. Na ndio imefikia sasa mahala kwamba kugawanyika huku kuwa makundi makundi. Ndio maana unaona leo kuna kundi linaibuka linaanza kumkashifu huyu, linaanza kumtukana huyu. Na Waislamu sasa, kwa kuwa wengi hawajui kilichopo, na wenyewe wanaitikia, wanakumbatia, wanaeneza, wanazagaza bila kujua kwamba wanajichafua wao wenyewe. Kiongozi wako atakapokuwa anazungumzwa vibaya na wewe ukashabikia, maana yake na wewe umo. Tumefahamiana vizuri? Na wewe umo. Sasa hii tunaitumia sana kwa sababu ya kutokuhifadhi nini? Ndimi zetu. Ndio maana sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza katika hadithi ifuatayo, akasema hivi: idha aradta an tadhkura uyuba ghairak fadhkur uyuba nafsak, utakapotaka kutaja na kusema aibu ya mwenzako, basi kwanza kabla haujaizungumza kupitia ndimu yako aibu ya mwenzako, kumbuka aibu yako wewe, umepitia mambo mangapi? Tumefahamiana vizuri? Tunamwambia mwenzako mzinifu, wewe hujazini. Tumefahamiana vizuri? Unajiuliza mwenyewe, hivi mimi mpaka nafikia umri huu sijazini? Afu majibu utapata. Ukishapata hayo majibu unafanyaje? Asakit, utakaa kimya. Si tumeelewana vizuri? Lakini wakati mwingine unaweza ukawa wewe ni mtu mwema mwema sana, lakini kumbe una genge la watu ambao sio wema, wakaharibu ule wema ambao unaufanya. Ni jambo pia la kufanyaje, la kuangalia kwamba umekuta wamekaa wanamdiskasi mtu katika kile ambacho hana Na wewe unaunga mada, maana yake si unaharibu ule wema, eh? Na unaweza kukuta ni watu ambao wakati mwingine wamesoma dini, wako front kwenye mambo ya dini, kwenye kila kitu cha dini, wao wako mbele, wanajitolea, wanahangaika, wanapanda na kushuka, kumbe tu kasoro yao ni kutokuhifadhi nini? Ndimi zao. Unamsema kiongozi vibaya, tena kiongozi ambaye kapoteza umri mrefu katika kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Tumefahamiana? Lakini unamzungumzia kama kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapokwenda kutawadha, maana yake unatakiwa uyaondoe yale makosa uliofanyaje, uliyoyachuma kupitia ndimi zako. Tumefahamiana? Hali kadhalika mikono yetu, mikono yetu inachukua vitu vingi sana. Kuna watu wana madeni.